Leo hii anawafukuza kwenye Instagram kimya kimya. Leo hii anawafukuza kwenye Instagram kimya kimya.
Ondokeni.
Kimya kimya.
Ondokeni.
Mara karatasi hii umma imetangazwa sijui kufanya nini na nini. Huo utembo ndio unaomfelisha. Aliweka bango la mlembo pale sijui milioni ngapi. Sawa. Ameacha kujenga makanisa na misikiti huko.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Ebana, ni wasaa mwingine ambao nikaona mambo yasiwe mengi bwana, nikamtafuta Rahim Kibega azungumze kuhusu uongozi wa Konde Gang kuachana na wale wasanii wake wawili Killy na Cheed.
Yaani utake na ustake, Konde Gang shughuli imeisha. Yaani utake na ustake, Konde Gang shughuli imeisha.
Konde Gang
Yaani Konde Gang shughuli imeisha.
we kwisha habari.
Kwisha habari, kufingi.
Uongozi wa Konde Gang haujaweka wazi sababu gani ambazo zimepelekea wao Konde Gang kuamua kuwabwaga hawa wasanii wawili.
Yeah. Hata wakiweka wazi sababu zao za kuwabwaga hao wasanii wawili kwamba management haina kitu, hela wanakula bata, wanashindwa kufanya promotion. Sijui unanielewa? Knowledge yako ya kuendesha hicho kitu bado, IQ yako ni ndogo, sema unafanya kwa kushindana. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo jamaa alikuwa anataka mashindano.
Anafanya mashindano haya maisha, usifanye mashindano. Ukifanya mashindano utafeli. Sijui unanielewa?
Ndio haya sasa, ndio haya sasa.
Unapomzungumzia Harmonize tena sasa hivi mzungumzie yeye, usizungumzie Konde Gang. Yale maisha yeye aliyaletea kimaushindani, lakini ushindani wake unaonekana unafeli kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu wa kushirikiana nao anawageuza maadui wakati bado yuko chini.
Konde Boy.
Sijui unanielewa? Kila anachokifanya yeye anafanya tu ili mradi tu iwe ile kwamba anafanya muone fulani kwamba mimi nafanya, mimi nashindana. Una cha kushindana mdogo wangu, fanya maisha.
Kwa hiyo jamaa sifa zinampeleka pabaya Harmonize.
Ana vitendo ambavyo ni vikubwa vya kujivimbisha kuwa na mwili kama tembo, sio mwili. Yaani ana vitendo vya kuvimba, Waswahili wanaita. Na hilo ndio nilokuambia siku ile, usivimbe katika maisha, hamna kumvimbia. Uhuru wako unapoanzia ndipo mwenzio unapoishia, na wako unapoishia ndipo mwenzio unapoanzia. Take care.
Kwa hiyo jamaa alivimba sana akajiona yeye ameshatoboa.
Amevimba na sasa hivi anavimba na mtoto wa kike ambaye anaweza akachukuliwa kwa maneno. Sijui unanielewa? Yaani wa kuvimba atabaki kuwa anavimba, na sasa hivi anavimba na mtoto wa kike ambaye anaweza kuchukuliwa kwa maneno. Yes, kamchukua kwa malenji nini? Wauni wanachukua kwa maneno, wanaweka gambani, wanapush, wanatuliza ya kwao yanaenda, habari hawana. Sijui unanielewa? Alafu kimya kimya, sio kwa faida yao, kwa faida yangu au kwa faida yake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo pale tayari nishakwambia juzi Harmonize amefeli, mapenzi yamechanganya na kazi. Unakumbuka kuna kipindi Harmonize alimtangaza Kajala kuwa nani katika kundi la Konde Gang?
Meneja
Asante Mungu. Unanielewa? Nikuulize wewe, vuu ba wamepotea mameneja kwenda kuwapa ile segment waiendeshe, ukampe Kajala. Wewe unataka tuendeshe, unataka tuchuke hapo? Kwani walianza nao wakina P-Funky, akina nani watu kibao, akina Gad na G, akina Jide, walishindwa kumchukua Kajala kumwambia kaa hapa tu push entertainment fulani. Kwa nini? Mbona wengine walipita? Lady Jaydee yule pale si alikuwa mtangazaji kitega uchumi pale namba 7. Au vipi? Mwisho wa siku amekuja kuwa mwimbaji, si ndio? Watu walimpush, kaa hapa unaweza kufiti kitu kama hichi. Akafiti. Mwisho wa siku ameenda sehemu akamwambia hata hapo unafiti. Chagua moja, kusuka ama akakubali kunyoa. Wao walishindwa kumchukua Kajala kufanya. Yeye ameingiwa na mapenzi na namna gani? Amekwama, hela anatumia na kulabata. Watoto leo anawafukuza, maskini ya Mungu. Kuwafukuza wakati anawatambulisha aliita waandishi wa habari kama nyie. Akatambulisha kwa mbwembwe zote, vifua mbele, makonde ndomie.
natambulisha wasanii.
Leo hii anawafukuza kwenye Instagram kimya kimya.
Ondokeni.
Kimya kimya.
Ondokeni.
Mara karatasi hii umma imetangazwa sijui kufanya nini na nini. Harmonize amekwama, mapenzi yamemlevya. Mwambieni arudi umakondeni kwanza, akajipange upya mdogo wangu.
Au sio? Mimi ndio tembo mimi, tembo kashindwa kuendesha.
Huo utembo ndo unaomfelisha, kwa sababu utembo ujanja wake yote anadondoshwa na sisimizi.
Ati?
Huo utembo ndio unaomfelisha.
Mimi ndio tembo.
Huo utembo unamfelisha. Aliweka bango la mlembo pale sijui milioni ngapi. Sawa. Ameacha kujenga makanisa na misikiti huko anayoyafanyia sasa hivi, kesho yamtengenezee mema. Ameweka bango pale mamilioni kibao. Huyo mwanamke watu tunachukua kwa maneno tu.
Na vijana wameondoka pale tayari.
Leo vijana wanafeli maisha, ananiumiza sana Harmonize.
Unaambiwa kwamba zile pesa ambazo aliweka bango Kinondoni angetumia kwa brand wasanii.
Sio brand wasanii. Hapa duniani tunaishi kwa dhambi na mema. Ukisha kufa kuna asset utaziacha duniani zitakuletea neema. Wewe leo bado unamlazimisha endelee kubrand wasanii wakati unaona wasanii wamemshinda. Jutia nafsi yako, sema kwa nini hiyo pesa asingejenga majumba ya ibada? We vipi?
Au sio? Aliweka bango Kinondoni.
Unaletea action za ajabu.
Aliweka bango Kinondoni pale.
Akaweka bango wanawake na kila kitu, hela nyingi tu. Leo imempeleka wapi? Mpaka sasa hivi. Jiulize, yeye ni Muislamu, Kajala dini gani?
Kristo yule.
Mkristo. Haya, tuvute picha ndoa yao inapokuja inataka kuwaje? Kajala atasilimu, Harmonize atasilimu, au ataoana kimikataba? Je, imani zao na dini zao zinawaruhusu?
Mambo hayo.
Tupate majibu. Hawa wanaishi kwenye mapenzi kweli ya future au wanaishi kwenye mapenzi ya kuigiza? We vipi?
Vijana wanaondoka, kwa mtazamo wako wanakoenda huko watatoboa maisha?
Kama riziki zao zipo ni pana, watashaini zaidi ya pale. Mimi nawaombea Mungu kwa mema yote. Killy namkubali 10,000,000. Sijui unanielewa? Huyo Cheed na muappreciate vibaya mno dogo janja. Au vipi? Wako fresh na watashaini zaidi ya. Alafu nakupa miaka 5. Harmonize unamtafuta kwa tochi hapa kwa mwendo ule.
We.
Kwa mwendo ule anaoenda nao miaka 5. Harmonize unamtafuta kwa tochi hapa.
Anapotea yule.
Unamwona yule mtoto Mario atakuja kumzika mtu hapa. Mimi niko hapa.
Mario?
Ushamwona ana mambo mengi yule mtoto? Anachokifanya ana experience kwanza, anapoa hata anapokutana na mtu heshima. Sijui unanielewa? Hawezi kuwaongoza kwa namna moja ama nyingine. We Killy leo ni msanii ambaye ni mkubwa sana. Unajua uwezo wake ni mkubwa sana. Hata mziki anaoimba Killy unausikia. Hata huyo huyo bosi wake Konde Gang huyo nani huyo nani huyo nani huyo.
Huyo.
Huyo huyo ukisikiliza anavogonga bado anagonga mapiano ya watu. Bado anagonga ile, ana sample sample tu manyimbo, ni maujanja maujanja tu yanaenda. Lakini ukimweka Killy, hata ukisikiliza nyimbo yake ambayo amemshirikisha, alivyotembea Killy, Killy katembea kiartist na unajua kabisa huyu kweli ana mziki wake. Sijui unanielewa? Ukimsikiliza Killy unajua huyu ana mziki wake, aidha wa bendi, iwe R&B, iwe zuku, unajua, lakini unamsikia unajua huyu ana mziki wake.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Mbona una akili? Mbona una akili?
Msanii kwanza brand, kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Lakini Simba tabaki kuwa Simba tu. Alafu siku zote mimi nasema, yani mtoto huwezi kushindana na baba. Mtoto huwezi kushika viatu vya baba yako.
Wewe unaweza kufanisha video ya Alikiba yenye heshima ambayo mtu unaweza kutazama na watu wako na hizo takataka zenu.
Yani Alikiba akampigia saluti Mondi. Yani Alikiba akampigia saluti Mondi.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.